Leo Juni 13, makaribu mtazamaji wa Kidanistars, tupate kutazama yaliyoandikwa katika kurasa za mbele za magazeti mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania. Tunaanza na gazeti la Risasi katika ukurasa wa mbele limeandika ukatili mzito, baba apigwa mawe hadi kuzimika, nyumba yake yabomolewa, mkuu wa mkoa awa mbogo. Habari inasomeka katika gazeti la Risasi mchanganyiko. Irene Uwoya atia doa dua ya Ndiku, habari inasomeka hivyo pia. Lakini tukigeuza katika ukurasa wa nyuma gazeti la Risasi limeandika dendi chuo kikuu afa kifo cha mateso, hali aliyokuta nayo chumbani inasikitisha. Habari ipo katika ukurasa wa 3. Wanawake wanaswa kwa ujambazi wadaiwa kutumia bunduki kupola mamilioni ya fedha. Habari inasomeka katika gazeti hili la Risasi mchanganyiko. Tuliache gazeti la Risasi tugeukie kunako gazeti la Sani katika ukurasa wa mbele limeandika Zari aomba msaada Nikki Mbishi akero na watangazaji. Lakini habari nyingine ni Aslay ya mtoa machozi Mkubwa Fella. Habari inasomeka katika gazeti hili la Sani. Tugeukie kunako Sani katika ukurasa wa nyuma limeandika simanzi nzito, wasanii wazidi kupukutika, wengine wahofia kuyaacha mabilioni benki. Habari inasomeka hivyo pia. Lakini Zari sasa aomba msaada Bongo. Habari inasomeka katika gazeti hili la Sani. Tugeukie kunako gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa mbele limeandika Nape akubali lawama ya bao la mkono, Rais Magufuli achangia shilingi milioni 10 ujenzi wa msikiti BAKWATA. Habari nyingine inasomeka makachelo kutoka Korea Kaskazini wanavyomlinda Rais Kim Jong Un. Habari ipo katika ukurasa wa 21. Ambulance ilivyochukua roho za wanafunzi wafanyakazi UDSM. Habari inasomeka hiyo pia. Lakini hoja 20 kujadiliwa na kamati ya bajeti. Habari ipo katika ukurasa wa pili gazeti hili la Mwananchi. Tugeukie kunako Mwananchi michezo limeandika Kagere ataka shilingi milioni 180 Yanga, lakini mahakama yatengua hati kumkamata Hans Poppe. Habari hipo katika gazeti hili la Mwananchi. Tugeukie kunako gazeti la Nipashe katika kurasa wa mbele limeandika mwisho kampuni za simu kuibia wateja. Habari hipo. Lakini chanzo cha ajali ilivyoua wasomi. Habari hipo katika ukurasa wa pili. Mwenyekiti bunge kuti kavu. Habari hipo katika ukurasa wa 3. Lakini mzee Rashid alivyoibuka shujaa mbele ya Magufuli. Habari pia ipo katika ukurasa wa pili gazeti hili la Nipashe. Tugeukie kunako Nipashe michezo limeandika Mfaransa Simba yametimia, awaaga wachezaji na kuikabidhi tuzo yake kwa timu Boko mchezaji bora. Lakini makali ya Yanga kurejea tena. Habari hipo hiyo pia. Lakini Silva amtema rasmi Rooney. Habari inasomeka katika gazeti hili la Nipashe. Tugeukie kunako gazeti la Mtanzania katika ukurasa wa mbele limeandika Nape azua mjadala bao la mkono, lakini Trump na Kim wakubaliana mambo makubwa manne. Habari hipo katika ukurasa wa 19. JPM awapa somo viongozi wa dini, wabunge na wasomi waeleza matarajio yao bajeti kuu ya serikali. Habari hipo katika gazeti hili la Mtanzania. Na mtugeukie kunako Mtanzania michezo limeandika Boko mchezaji bora Simba, lakini Mwambusi amfuata Prejim Azam. V Money anasema bado sijalizika na mafanikio yangu. Habari inasomeka katika gazeti la Mtanzania. Tuliacha gazeti la Mtanzania tugeukie kunako gazeti la Tanzania Daima katika ukurasa wa mbele limeandika waraka umeibua Magufuli asema matamko ya dini yatolewe na wanadini. Habari ipo katika ukurasa wa 4. Nape Nnauye ateseka, aandamwa kila kona, ajivua gamba. Habari ipo katika ukurasa wa 3 gazeti hili la Tanzania Daima. Lakini ajali ya huo wanafunzi UDSM, nesi na dereva. Habari ipo katika ukurasa wa pili. Kifungo cha nukia kwa Mutungi. Habari ipo katika ukurasa wa 24 gazeti hili la Tanzania Daima. Na mtugeukie kunako gazeti la Tanzania Daima katika ukurasa wa michezo limeandika katika Mo anasema na bado mtafurahi sana, lakini maombi ya Yanga yatua mezani kwa Manji. Habari ipo katika ukurasa 23. Kocha Mwambusi atoa Azam FC. Habari ipo katika ukurasa wa 20 gazeti hili la Tanzania Daima. Reshantre aga rasmi Simba. Habari ipo katika ukurasa wa 20. AT aeleza sababu za ukimya wake. Habari pia unaisoma katika gazeti hili la Tanzania Daima. Namna sasa tugeukie kunako magazeti ya michezo na tunalo gazeti la Dimba katika ukurasa wa mbele limeandika Mo afanya tena kufuru Msimbazi, atenga mamilioni kunasa wachezaji nyota Afrika, mipango ya uwanja wa kisasa yaiva Habari inasomeka katika gazeti la Dimba. Sasa mambo ndio yamenoga Yanga, Prim amvuta Mwambusi Azam. Habari inasomeka katika gazeti hili la Dimba. Brazil yachimba mkwara mzito Urusi. Habari hipo katika gazeti hili la Dimba. Na mtugeukie Dimba kimataifa limeandika watapata tabu, Brazil yachimba mkwara mzito kwa wapinzani Urusi, lakini Messi anasema Argentina ikizingua na staafu. Habari inasomeka katika gazeti hili la Dimba. Na mtazamaji wa Kidanistars, mimi nikushukuru kwa muda wote ambao tumekuwa pamoja tukitazama yaliyoandikwa katika kurasa za mbele za magazeti mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania. Kumbuka kusubscribe kwenye channel hii hapa ya Kidanistars, lakini kama umesubscribe basi kumbuka kuturn on kitufe chenye alama kengele karibu na neno subscribed ili upate notifications pale video mpya itakapokuwa imewekwa katika channel hii hapa ya Kidanistars. Nikutakie asubuhi njema.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidanistars kwenye YouTube channel.